Yes, it's a beautiful day. Nimekutana na my brother from another mother, Dullah Planet. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Dulla, inakuwaje?
Salama, mambo?
Kizazi kama kawa.
Alhamdulillah. Fresh.
By the way, natamani Dulla aweze kuzungumzia hiki kitu ambacho kinaendelea. Nadhani kwamba hata pia mashabiki zako wanatamani pia walau Dulla aweze kuzungumzia. Nimezungumza na Tony 16, amezungumzia kwamba ukiangalia kitu ambacho kinaendelea ni kwamba ni vita ya ushindani ya mziki. By the way, nataka nizungumzie na yeye kuhusiana na issue ambayo inaendelea kati ya kitu ambacho kimetokea nchini Kenya, Furaha Festival, Will Paul pamoja na wasanii kutoka Tanzania kina Diamond, kina Rayvanny na Zuchu, kuonekana kwamba kama kuna jealous fulani imetokea pale.
No comment.
Why not comment?
No comment.
Why Dulla?
No comment.
Why no comment?
Why umeniuliza? Mbona hujaanza hivyo?
Nimekuuliza kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao unafuatiliwa by the way, lakini pia ni mdau wa habari lakini pia unaweza kuzungumzia chochote kitu hii kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea by the way.
Kwa kuridhisha tu, sababu sitaki ni kuacha na unyonge. Wahusika kwa maana ya wasanii wenyewe na watu wanaowazunguka wameongea mengi sana. Kwa hiyo taarifa zipo kule, ukifuatilia utaona mambo ambavyo yameenda. Ubaya ni kwamba sijapata tu muda mzuri wa kufuatilia hili swala, ndio maana nakosa mengi ya kuzungumza. Lakini kama nia yako ni kupata maelezo kuhusu hili, basi nafikiri ukienda kwenye social network zao zile utaona wameongea mengi, wamezungumza mengi, nimeona watu wakiongea ongea na nini. Kwa hiyo nafikiri kule kuna taarifa nyingi zaidi.
Lakini imeonekana pia kwamba Will Paul alikuwa anawataki sana Watanzania, wasanii wa Tanzania tokea kitambo.
Yeah, sijui, I'm not sure, sina hakika kwenye hilo, sababu watu wana mipango yao ya biashara, kwa hiyo nashindwa kutia neno kwenye hilo.
Shida mtia neno kidogo.
Siwezi, sijui wao wanawaza nini wa Kenya.
Rahisi sio Bongo Flava. Dulla.
Sijui wa Kenya wanawaza nini, lakini kwa picha tu nyepesi ni biashara zinaendelea. Sasa umeona Will Paul amezungumzwa siku mbili hizi tatu, na wewe unataka tena nimzungumze hapo. Tayari marriage na anapata.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba ni kitu ambacho kimetengenezwa.
Sijui, yani mimi sielewi, sikuwa eneo la tukio, sijui mipango yao, sijui ni nini, lakini mimi nitakuwa positive kuona kwamba ni ushindani wa kimuziki. Unajua Wakenya wamekuwa wakilalamika sana, wasanii wa Tanzania wanasikika sana Kenya, shows nyingi za wabongo. Kwa hiyo nafikiri wapo kwenye harakati zao za kujitetea. Yeah.
Na hii ya kuita Toa Takataka, wimbo aliofanya na Rayvanny, hii pia nao vipi?
Sasa hii si ili tuende hewani tu.
Twende mjini au sio?
Kama wewe unavyonilazimisha mimi hapa kuongea ili tuende mjini. Kwa hiyo nafikiri watu wengi pia wanafanya hivyo hivyo. Wanafanya hivyo ili waweze kwenda mjini. Lakini sisi inabidi tuwe smart enough kuona tu kwamba ni vitu vya kawaida. Hivi ushindani uliopo hapa Tanzania kati ya Diamond na Alikiba wewe unaujua kabisa. Ilikuwa sisi watu wa kwanza kutatarika na vitu vya Wakenya. Kwa sababu sisi tulishafika level kubwa sana za ushindani. Ndio maana mwanzo nilikwambia no comment kwa sababu nakosa maneno mengi ya kusema. Natamani ningekuwa nalifahamu vizuri ili swala. Ningetoa hata ushauri nini cha kufanya, lakini mpaka muda huu tunaenda mitamboni, sina taarifa nyingi kuhusu hili tukio. Lakini pia niwaambie tu watu wa relax, business, biashara inaendelea.
Nothing else.
Nothing else.
Biashara.
Business tu. Wewe unafikiri kweli hawa watu watakuwa wako katika hiyo hali kama watu wanavyozungumza? Naona ni mambo tu ya kibiashara. Narudia tena, Wakenya muda mrefu muziki wa bongo umechezwa kwao, wasanii wameenda wamechukua hela nyingi tu, shows wamefanya kibao. Kwao wao kama binadamu hilo swala lazima litakuwa linawasumbua kuona kwamba ardhi yetu ya nyumbani, kwa nini wasanii wetu wa hapa wasiwe wanatamba kama vile tunavyoona wabongo wanatoka TZ wanakuja hapa Kenya kama ni Nairobi, wanachukua hizo pesa, wanachukua mashabiki. Kwa ni hali tu ya kibiashara.
Sasa hivi Kenya kuna slogan ya kwamba wanatetea wasanii wa Kenya, yani kwamba heshima ibaki iko pia kwa wasanii wa Kenya. Of course inaonekana kwamba wasanii wa Tanzania wamepewa kipaumbele sana pindi pale ambapo wanakuja kufanya shows kibao pale kwao Kenya. Hii nao pia nadhani kwamba umeliona.
Sasa huwezi tu kutetea Wakenya, wanamuziki wa Kenya ikiwa sisi tuna kazi bora, kwa sababu muziki ni swala la kihisia. Muziki sio swala la maamuzi tu kwamba jamani leo tuna wasapoti wasanii wetu wa Kenya. Sawa, tutasapoti kama mashabiki, lakini wao wanatupa nini? Umeelewa? Kwa hiyo wafanye muziki mzuri, watapata mashabiki ndani na nje ya Kenya. Lakini umeona kama BN na Sauti Sol wanafanya muziki mzuri, ndio maana waone wakikauka Tanzania kila siku.
Kila mara wanakuja kuperform kwa sababu wamefanya kazi nzuri, Watanzania wamewasikia, wamewapokea. Kwa hiyo na wao pia wafanye kazi nzuri, wasanii wa Tanzania watawapokea. Na uzuri ni kwamba sikio halina unafiki. Kama kitu kizuri linasema wazi ni kitu kizuri.
By the way, tarehe